Yes, moja kati ya stori kubwa hivi sasa ni kitendo cha Haji Manara kumu-unfollow mke wake mdogo na mke wake pia kufanya hivyo hivyo, ikisemekana ni ishara mojawapo ya kutengana kati ya Haji Manara pamoja na mke wake mdogo Rushnah. Lakini kwa kitendo hicho basi hakijamtisha sana Haji Manara, kwani leo tumemwona akiwa anamsifia sana mke wake mkubwa. Huenda kawa Haji Manara alikosea kumwoa mke mdogo. Basi leo huku Instagram akiwa anatoa maneno makali sana lakini na mazuri kwa mke wake ambayo huenda ikawa yakamchoma sana Rushnah, akiwa ameandika hivi: mkeka kwa my hubby. Huyu ni mke mkubwa wa Haji Manara ambaye anaandikiwa maneno haya. 7 years now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai, siku na tarehe kama ya leo, tarehe 10 mwezi wa kwanza 2016, nikiwa likizo wa mwisho wa mwaka. Ni muda sasa nikiwa kila siku natamani kukoa, lakini sijui ni nini kilichonichelewesha. Hatimaye Mungu akapanga nikakuoa. Umekuwa mke bora sana na mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi pamoja na familia nzima, ukishabikiwa hadi na marafiki zangu. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Pasipoti zako zote zimenawiri mihuri, huna ushamba, lakini hujidai. Una utu, una utulivu, una adabu, una heshima, una upendo na usikivu. Sikumbuki kama kuna siku ulishawahi kutoa sauti kwangu ya ukali, na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako neno sore halina tabu. Sijui wapi niliteleza buga mimi, lakini ndio kilimwengu hivyo. Mke mke mashallah. Hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya akidini na kuombea mume wangu, ukampokea mwenzio kilili, hata Katari kulipotokea changa mtoto kidogo ukanifata kuniambia samehe mume wangu, sisi wanawake, na ukanielekeza mambo mengi, fara inarudi kwetu sote. Nitapata wapi Bugatti mke wa aina hii? Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu, sioni itakayotosha, na uwezo wa kukununulia ndege sina. Maybe mkufu wa madini pendwa ya goldi na kito cha tanzanite iliyorutubishwa kwa madini, walau itakufurahisha sweetheart. Wewe ni pozo la maradhi yangu, hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Unawaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu, walinzi na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno, mke wangu. Hata mtu akikukwaza mitandaoni hujibu my love. Una moyo wa wanawake na wa kizamani, umelelewa ukaelekezwa, mashallah. Watu wa mitandaoni wote wanakufurahia, una nyota darling. Yes, Haji Manara bana ameonekana akimsifia sana mke wake mkubwa. Huenda ikawa ni moja ya njia ambayo anaitumia kumuumiza mke mdogo, huku akisema chanzo cha kugombana kwake na mke mdogo Rushnah kilianzia kule Qatar. Lakini pia jamaa Yogo ameonekana akiposti picha ambayo inaleta matata. Tukumbuke huyu alikuwa ni mzazi mwenza na Rushnah ambaye alikuwa ni mke mdogo wa Haji Manara. Tusikilizie kwamba ni nini kitaendelea kati ya Haji Manara na mke wake mdogo.